Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi, na mchaka mchaka ukaenda. Jamani, tunachangamsha Insta, tunachangamsha TikTok, tunachangamsha Facebook. Ni Konde Boy.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mimi nishukuru sana kwa upendo wenu, lakini pia tuwashukuru wa Tanzania na duniani kote kwa kuweza kuendelea kufuatilia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa sisi tunavifanya. Mimi niseme tu leo tumekuja kudhihirisha umahiri wa Harmonize. Na mimi leo Harmonize nambatiza jina. Harmonize ni mwanaharakati Harmonize ni mwanamapinduzi.
Kabisa.
Yaani kama kuna mtu amekuja kuwakomboa wasanii wa Bongo Flava, kuwapa uhuru, kuwatoa katika utumwa, ni Harmonize. Amewatoa watu katika utumwa. Harmonize tunamfananisha na Che Guevara, wanaharakati hao. Tunamfananisha na Nelson Mandela hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi. Walipambana wakaumia ili raia waweze kuwa huru na wafanye shughuli zao kwa amani. Mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mugabe, wote hawa ni wanaharakati ambao waliumia wakapoteza kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha raia wao wanapata amani. Sasa mziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna amani, sawa na enzi za utumwa. Yaani mziki wa Bongo Flava una Kalpita. Kalpita mnamjua kwenye zama zile za ukoloni, ambaye alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai. Kwa mziki wa Bongo Flava nao una Kalpita. Sasa Harmonize yeye alikuja kupambana na hawa wakoloni ambao wameufanya mziki wa Bongo Flava kuwa kama wa kwao, wakawafanya watu kuwa waoga. Akipandisha wimbo Kalpita, huyu msanii mwingine hawezi kupandisha. Unasubiri kwanza huyo mkoloni wimbo wake uishe utamu, na wewe ndio uje upandishe wimbo wako. Mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kwamba huyo Diamond, huyo Alikiba, huyo si nani anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha hapo hapo, mtu wa kwanza ni Harmonize. Na ndio maana tunasema Harmonize ni mkombozi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kupandisha wimbo wake juu ya wimbo wa Harmonize ama wimbo juu ya nyimbo za WCB huko Kings Music. Wale wakubwa, wasanii wakubwa wote walikuwa wakitoa wimbo, nyinyi wengine mnasubiri. Harmonize ndo ameanza kudhihirisha watu kwamba acheni uoga, huyu anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha wimbo na tukaenda sawa sawa. Mkombozi wa Bongo Flava ameitoa kimasomaso Bongo Flava ni Harmonize. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Leo hii tunavyozungumza, msanii ambaye bado huwezi kumweka katika level za kina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, namzungumzia hapa Ibra. Level ya Ibra ulikuwa huwezi kupandisha, usubiri Diamond apandishe atoe wimbo na wewe utoe wimbo. Alikiba hapo ametoa wimbo, Rayvanny ametoa wimbo, alafu msanii kama Ibra aje apandishe wimbo. Ni Harmonize ambaye ameonyesha huo uthubutu. Na baada ya Harmonize kuonyesha huo uthubutu, ndio wengine wameiga sasa hivi na wao wanapandisha nyimbo. Tulikuwa tumezoea jamani, trending zinashikwa na WCB peke yao. Lazima tuwe wazi. Mziki ulikuwa WCB. Ukimwongelesha mtu yoyote anakuambia we toka, unapiga kelele, mziki uko WCB bwana. Lakini sasa hivi unaona kabisa Marioo anatoa wimbo, WCB wanatoa, Marioo anatoa, Harmonize anatoa, Rayvanny anatoa, wakina Kusa, wakina Jay Melody wote wanatoa. Huu ni ukombozi mkubwa sana wa Bongo Flava ambao Harmonize ameufanya. Leo hii msanii kama Ibra ameweza kukaa on trending zaidi ya mwezi na ndio ameweka rekodi. Ndio msanii ambaye ameweka rekodi Ibra kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Mnitajie msanii ambaye amekaa on trending zaidi ya Ibra na wimbo wake wa Dharau.
Hicho kitu hakiwezekani. Msanii kama Ibra kukaa on trending, kutoa wimbo ukaa on trending zaidi ya mwezi na haiwezekani. Huyo Diamond ni mkubwa, Rayvanny ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja. Na mnitajie
Samahani kidogo. Huyo wa mwanzo uliomtaja alikuwa mkubwa. Si kwamba ni mkubwa, alikuwa.
Kumla. Umeona? Kwa hiyo hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi. Na leo msanii kama Ibra ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu mimi one of the best song 2024, Dharau ipo, kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni, hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibra ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza. Na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani. Tusisubiri Harmonize hatuko naye tena, maana sisi sote tumeumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo. Hatumuombei, tunamwombea Harmonize aishi miaka mingi sana ili tuendelee kuona harakati zake za ukombozi. Tusisubiri Harmonize hatunaye, hayupo, kama vile ambavyo wasanii wa Bongo Movie tulishindwa kutambua thamani ya Steve Charles Kanumba mpaka alipoondoka. Tulishindwa kutambua thamani ya marehemu Juma mpaka ameondoka.
Marehemu nani?
Juma yule, Juma nani yule wa Bongo Movie mpaka ameondoka. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie wameondoka, hatukutambua thamani zao mpaka wamekuja kuondoka. Leo ndo tunakuja kugundua kumbe huyu bwana alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry yetu. Tusisubiri Harmonize hayupo ndo tuanze kuzungumza. Sisi tumejitoa muhanga,
Liwalo na liwe.
liwalo na liwe. Sisi tumejitoa muhanga, kama mbwai na iwe mbwai, chuma kikoli moto.
Kama mbwai.
Hatuwezi kuacha kumsanii ambaye anafanya vizuri.
Yani
Kama wao wanapua.
kama wao wanapua, ndio
Subiri, kama wao wanapua, sisi tuna fupi.
si wanapua huko, kuna fupi huko ukisimama nchale, ukikaa nchale, chuma kikoli moto.
Sisi tuna fupi hapa. Anaitwa nani? Harmonize.
Kwa hiyo
Mwanamuziki number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize.
naam, kwa hiyo sisi tumejitoa na tumeshajitoa, tumekuja kuhakikisha tunapambana na kuonyesha umuhimu wa Harmonize katika muziki wetu wa sasa. Nikikwambia ufanye research kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyechukua tuzo nyingi kuliko wasanii wote? Ni Harmonize. Kuanzia 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyefanya show nyingi sana international? Ni Harmonize. Msanii gani ambaye wimbo wake umetrend sana worldwide? Ni Harmonize. Nani ataniambia the best song zaidi ya Single Again hapa? Nani ataniambia zaidi ya Single Again? Hii miaka miwili hakuna wimbo unaosogelea kwa Single Again. Umetrend nchi za Ulaya huko, Asia, mabara ya Asia na Ulaya na Amerika, ni Single Again imetrend zaidi ya nyimbo zote. Kwa haya yote ni mapinduzi. Ndugu yenu Wasaki wa Tandale leo na mwaka wa pili kafanya show moja tu, afanya show ya Canada, naye alikula za uso. Ukitoa hapo hana show nyingine yoyote aliyofanya zaidi ya kujipeleka huko Dubai na kwenda Rwanda na Uganda. Na huko Rwanda na Uganda, hizi ni East Africa, sisi hatusemi international show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha mziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi. Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo. Hii imeshaandikwa. Yaani Mungu ameshaandika kwamba kwa sasa msanii mkubwa ni Harmonize. Wewe hata Maka msanii wenu analipa matiktoka nje huko, wanafanya challenge, anawalipa wakina Pogba, wanafanya kwa Masava challenge na nini na vitu kibao, lakini nyimbo bado iko pale pale imezima. Nyimbo iko pale pale imezima. Imagine, muangalieni Harmonize na disconnect yake. Mmeona TikToker gani kalipwa hela? TikToker gani kalipwa hela? Hamna. Wimbo umeondoka. Singwa gani nani aliyelipwa hela? Ma TikToker. Wimbo umeondoka. Huyu msanii wenu kawalipa wakina Pogba, sijui wakina nani, wakina Drogba, sijui ma TikToker wale wa South Africa, wengine wa Kichina, wengine wa Nigeria, wamefanya challenge kibao. Lakini wimbo uko pale pale umesimama, hauendi. Kwa hiyo tusibishane na nyakati, tusibishane na muda. Asaki wenu wa Tandale tunamheshimu, alifanya yake, muda wake umeshaisha. Na hata wakati anafanya vizuri alikuwa mjanja mjanja tu.
Hapo kidogo nafikiri kwenye tamasha la juzi hapo wakati Harmonize akizindua albamu yake, hata rais alizungumza. Kama mnakumbuka alifanya yuko wapi Nasibu? Nafikiri mlisikia kauli hii, si ndio? Yuko wapi Nasibu? Kwa maana alikuwa huko, sasa hivi yuko wapi? Ni Harmonize. Harmonize! Huyo ndio Harmonize. Hakuna zaidi ya yuko wapi Nasibu leo hii. Ndio maana yake. Huyu ndio msanii number 1 Harmonize. Tumekaa hapa kwa sababu yake yeye.
Amepambania sana Bongo Flava sana sana na sana. Kwa hiyo tuna appreciate na ndio maana tumeita ndugu waandishi kama hivi kwa ajili ya kumsifia msanii wetu au vibana. Ni msanii ambaye amepambana sana. Hakuna mtu ambaye alijui hilo. Harmonize amepambana sana ndugu zangu. Watu wanambeza na nini, lakini Harmonize amepambana sana.
Na hakuna anayembeza, wanaombeza ni wale wanaolipwa vishilingi shilingi ili kusudi wambeze. Lakini Watanzania wote hadi nyinyi waandishi wa habari mwampenda Harmonize. Si mmekuja kwa ajili ya Harmonize?
Ya, ni kweli, ndio maana mmekuja, ni kweli kabisa.
Eh? Mmetoka wapi kwa ajili kuja kufuata nini? Kwa ajili ya Harmonize. Kwa Harmonize apendwa.
Konde Boy Jeshi.
Hakuna anayembeza. Wanaombeza ni wale wa kutoka huko ambao wanalipwa shilingi shilingi tena vijijini huko Kigoma.
Lakini pia tunaruhusu maswali ndugu zangu. Ya, kama kuna mtu ana swali lolote anataka kutuuliza, swali tunaruhusu ya.
Okay. Sababu anawalipa watu kama kina Drogba, kina Paul Pogba. Natamani kusikia kutoka kwako. Pogba au Drogba ni matajiri wakubwa sana katika mataifa yao. Unataka kutuaminisha kwamba kwa Tanzania Diamond ndio msanii namba moja tajiri mpaka amekuwa na uwezo wa kuwalipa watu kama kina Pogba na kina Didier Drogba?
Kwenye kumlipa mtu hakuna shida. Hata wewe leo ikiamua ujichange umlipe Pogba, unamlipa. Ni swala tu la kujichanga. Kwani unafikiri wale wanachukua mamilioni mangapi kufanya zile challenge? Alafu vitu vyote yani sasa hivi ni connection tu. Wewe unaweza ukanitafuta mimi ukanipata kwa shida sana na kwa hela na kwa pesa nyingi sana. Lakini yupo mtu ambaye anaweza kanipata mimi kwa urahisi kwa sababu ya connection. So hivi vitu vyote unampata mtu kwa pesa nyingi na kwa pesa ndogo kutokana na connection. Umeelewa? Na pesa sio kila kitu. Pesa inasaidia kupeleka mziki wako kwenye promotion. Lakini once mziki wako unapokuwa umefika mwisho, ndugu yangu, hata utumie pesa kiasi gani. Na ndio maana nimethibitisha hapo, pamoja na kwamba Komasava imefanyiwa challenge kubwa sana kwa msanii wenu kulipia hao matiktoka na watu wa challenge kufanya na watu wakubwa kufanya challenge ya Komasava. Bado Komasava iko pale pale na haijavunja rekodi ya nyimbo za Konde Boy.
Alafu Mr. Pimbi, kumlipa mtu si lazima umlipe pesa.
Naam.
Yawezekana alienda kumfulia nguo zake za ndani ili mradi tu acheze nguo yake, ngoma yake. Kwa kumlipa mtu aweza kukafagia mahali au akafanya usafi, akaosha vyombo, mtu akacheza ngoma, akawa ameshalipa.
Ya kama malipo.
Kulipa kwake sio lazima ulipe pesa. Malipo si lazima pesa brother. Umesikia? Dynamo anaweza kuwa ameenda kufagia chumba chake, amefua nguo zake, ameosha vyombo, akaambia chezeni, nishamaliza, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kulipa sio lazima pesa. Ana hela gani ya kumlipa?
Sawa.
Unacheza nini? Mwingine?
Okay, mimi labda ningewapongeza Mr. Ostaz Juma na Musoma.
Sauti wa kusikia una?
Mimi ningewapongeza wote kwa sababu mko wote mmeungana, ni wazalendo kwa kuonyesha mna appreciate kazi anazofanya Harmonize. Lakini kwa upande wa pili tunaona Diamond akiwa ni mtu ambaye anaonekana kuwa mwenye utu na kusaidia baadhi ya watu. Hata juzi alikuwa ameenda kushiriki kumsupport Baba Levo kufungua media yake. Nyinyi ndio mnalizungumziaje?
Subiri bwana, kusapoti uongo huo. Mbona alipoitwa kwenye show kwenda kwa Harmonize alimwalika, alienda? Mbona hakwenda?
Hakuna kusapotiana. Kama ni media, hata Mr. Pimbi na media hapa bana. Mr. Pimbi una media bana?
Ipo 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 Pimbi TV.
Hauna media? Inaitwaje? Sasa kwa hiyo Baba Pua kuwa na media, hata Mr. Pimbi na media bwana.
Alafu lile ni tawi.
Kama ni kusupport, ana support alipoalikwa kwenda kwenye uzinduzi wa album ya msanii anayefanya vizuri kwa sasa East Africa na Africa, Harmonize, angeenda kuonyesha ana support. Alafu akisimama kwenye majukwaa yake anaanza kutangaza, mimi ndio nimemtoa Harmonize, kwa sababu anajua sasa hivi ni msanii mkubwa, kwa hiyo akimtaja atapata sifa kupitia Harmonize. Mimi nimemtoa Harmonize, mimi nimemtoa Rayvanny. Alafu akialikwa aendi. Ana support wapi?
Huwa anatumia content za Harmonize ili kuendeleza biashara zake. Hajawahi kumtaja Harmonize sehemu ambayo hana tukio. Ukiona anamtaja Harmonize kwamba ni msanii wangu ambaye nimemtoa, ujue ana show au kuna kitu kikubwa anaenda kukifanya. Kwa hiyo anatengeneza tension kwa watu ili kufuatilia ile jambo lake ambalo anaenda kulifanya. Umeshanielewa bana? Na ndio maana huwa anamtaja Harmonize. Harmonize alienda kuchukua tuzo, alirudi na tuzo hapa, tuzo tatu, alipiga tiki. Alishia kujisifia Diamond kwamba bana nimemtoa Harmonize msanii wangu na nashukuru leo hii amerudi na tuzo tatu bongo. Ameshakujisifia. Kwa anajisifia zile sehemu ambazo yeye ana maslahi nazo, sehemu ambazo yeye hana maslahi nazo hawezi kujisifia.
Na kujisifia kupitia Harmonize ni baada ya kuona sasa hivi watu hawamjui. Kwa anajitambulisha mimi ndio yule. Ina maana watu walikuwa wamfahamu kama ndiye alimtoa Harmonize. Maana Harmonize msanii mkubwa mpaka washasahau kama aliyemtoa ni nani, Dynamo. Kwa anawakumbusha watu mimi ndio yule niliyemtoa yule msanii mkubwa Harmonize.
Hapo hapo Ustazi. Kama mnavyompa sifa Harmonize, kwa kweli ni msanii ambaye anafanya vizuri. Lakini tukirudi kwa Diamond, Diamond ni msanii ambaye kwenye hii industry ya Bongo amekuwa akionekana kwamba anawasaidia vijana wengi katika mambo mbalimbali.
Hilo naomba nilijibu.
Kwa kuwa linafahamika kwamba yeye pia amemsaidia Harmonize kutoka. Lakini tunawaona watu wote ambao wako karibu na Diamond ni watu ambao wanapata mafanikio, hata wale walioenda hawana kitu. Tunaona leo wengine wanaendesha magari, wengine ndio wanafungua Seven Media, watu wanafanya vitu vingi. Kwa upande wa Harmonize, nini kinakwamisha sisi kuona watu ambao wapo karibu naye na wao pia wakifanya vitu vikubwa au wakiendesha mandinga makali kama inavyokuwa kwa upande wa
Kama kule upande kule nani anaendesha mandinga makali?
Baba Levo? Amekuwa mtu ambaye
Mimi umeniona nimeingia gari gani hapa? Eti au umechelewa kuja?
tuliambiwa kwamba umenunua gari ya milioni 90, lakini
Aya, subiri, niambie huko huko na nani anayetembea gari ya milioni 90 huko? Niambie hata mmoja anayetembea gari ya milioni 90. Nijibu, anayetembelea gari ya milioni 90 huko nani?
Hakuna.
Hakuna.
Labda na mimi nikikandamizia hapo kwenye swala la kusema Diamond anasaidia watu. Na hilo swali nimekuwa nikilipenda sana na nimekuwa nikilijibu mara kwa mara. Kuna wengine wanasema Diamond amemsaidia Harmonize, amemsaidia Rayvanny. Jamani, huu sio msaada. This is business. Unapomsajili msanii kuwa msanii wako chini ya lebo yako, ile ni biashara unaifanya, humsaidii. Kwa sababu mwisho wa siku huyu Harmonize alivyoondoka na Rayvanny walivyoondoka walilipa pesa. Sasa mtu ambaye unamsaidia unamchaji vipi pesa ya kuondoka? Kwa hiyo ule sio msaada, ile ni biashara ambayo Diamond aliiona kwa Harmonize, akaiona kwa Rayvanny, ameiona kwa Mbosso na kwa kina Zuchu, na anafanya biashara. Na ndio maana huwezi kumshawishi Diamond akaenda kuwekeza kwa mtu ambaye hana talent.
Hana kipaji.
Anaangalia kwanza talent na anaangalia huyu atanilipa, atarudisha pesa yangu. Na mara kadhaa yeye mwenyewe Diamond amekuwa akizungumza kwamba ninapomsajili msanii nazingatia atafika mbali, na je, huyu msanii ana muonekano wa kuwa msanii ili mimi niwekeze pesa yangu na irudi. Kwa hiyo kama ameweza kuwekeza kwa Harmonize, kwa Rayvanny na kwa wengine, wanavyoondoka anawachaji pesa, huo sio msaada. Hiyo ilikuwa ni biashara, walikuwa wanafanya biashara. Sasa biashara imefika mwisho, nilipe pesa yangu, chukua chako, ondoka. Mnasema Diamond amemsupport Baba Levo. That is not support. Baba Levo amefanya vitu vingapi kwa ajili ya Diamond? Baba Levo ametukanwa mara ngapi na anaendelea kutukanwa mara ngapi kwa sababu ya Diamond? So hii ni biashara. Kumsaidia mtu ni vile ambavyo unamkuta kama vile alivyomsaini labda Divoice. Alafu usimwambie eti wewe ukitaka kuondoka utanilipa kiasi hiki. Fanya, msanii amekuwa mkubwa, mwacha aondoke for free. Usimchaji kiasi chochote. Huo ndio msaada. Lakini unapomkata pasenti kwenye mapato yake, Harmonize Rayvanny na wasanii wengine ambao kwa WCB wanakatwa pasenti ya mapato ambayo wanaingiza kupitia digital platform, lakini pia wanaingiza kupitia shows na endorsement zao. Wanakatwa 40%, 60%, wao wanabaki na 40, na bado wanapovunja mikataba wanalipa mamilioni ya pesa. Rayvanny amelipa zaidi ya bilioni 1.5. Harmonize alilipa zaidi ya milioni 600 700. Sasa kuna msaada gani hapo? Hiyo ni biashara, hakuna msaada.
Okay. Pimbi, swali langu la mwisho.
Yes.
Mnaeleza kwamba kuna namna Diamond ameshuka. Nasema hivyo kwamba kuna namna ameshuka kutoka pale alipokuwa juu ameshuka chini. Na hivi karibuni aliomba kwamba anafikiria kusherehekea miaka 15 ya uwepo wake kwenye muziki wa Bongo Flava. Na akasema kwamba ata feel proud endapo watoto wake na wajukuu ikiwemo Harmonize na watoto wake wale Ibra na wengine waweze kushirikiana naye kwenye hiyo tour yake. Kama mtu ambaye aliplay part katika kumfanya Harmonize awepo leo, nyinyi kama Konde Gang FC hamuoni kama kuna umuhimu wa kumshauri Harmonize ahusike kwenye hiyo tour ya
Yeye alihusika Mlimani. Mlimani alialikwa na rais alikuwepo. Yeye alihusika. Kama yeye anataka watu washiriki kwenye event zake, yeye kwenye event za watu anahusika. Harmonize alimwalika Diamond, alimwalika Zuchu. Nani upande wa WCB ambaye alikuja kwenye event ya Mlimani City, uzinduzi wa MS, muziki wa Samia kutoka WCB? Nani aliyekuwepo? Tulitamani kuona hata mwakilishi kwamba let's say Diamond yuko busy, Zuchu yuko busy. Lakini ukimwona Mama Dangote unajua amekuja kumwakilisha Diamond. Ukimwona Mama Khadija Kopa unajua kaja kumwakilisha Zuchu. Ukiona mama managers wale unajua wamekuja kuwakilisha WCB. Nani mwakilishi wa WCB aliyekuja pale Mlimani City? Hakuna. Kwa hivyo kama yeye hawezi kushiriki kwenye vitu vyake, asihangaike na asipoteze muda wake kutukaribisha na yeye kwenye event zake. That's it.
Swali lingine
Mimi na swali kwa Ustazi Juma Msonga. Najua umekuwa mdau wa muziki kwa muda mrefu sana, umewasaidia wasanii. Hivi inachukua juhudi kiasi gani kupata msanii mkubwa kama Harmonize na Rayvanny kama alivyofanya Diamond? Kwa sababu najua na wewe ulikuwa na manage wasanii wako ambao kwa sasa hivi ni kama hawapo, yani hawafanyi tena muziki kwa kiwango kile walichokuwa wanafanya mwanzo.
Unajua kumsimamia msanii mpaka kama mkubwa pia tegemea na msanii mwenyewe, si manager, umenifahamu? Au sio yule msimamizi wa msanii. Unaweza ukawa na msanii lakini asiwe ni mzuri. Kwa mfano yule nani yule ambaye yuko kule Photocopy, yule aliimba nyimbo si mabosi si
Shule mwimba nani Kaswida?
ni msanii mkubwa yule.
Mwimba Kaswida.
Mbona hajawa mkubwa mpaka leo na anasimamiwa? Kwa hiyo usiseme inachukua muda gani, umenifahamu? Inategemea na kipaji cha mtu na uwezo wa mtu. Kama Harmonize alijibeba. Mimi nachompendea Harmonize alipoondoka photocopy, mimi nawaita wa photocopy kwa sababu wanakopi sana nyimbo za watu. Alipoondoka photocopy alisema kama mbwai na iwe mbwai. Hakutaka maneno wala kuomba pole. Alienda kupambana vita kuupambania mziki wa Bongo Flava na mpaka akatoboa, na ndio maana wasanii wengine wakaiga, kumbe unaweza katoboa bila kwenda kule. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani Dynamo alisema Marioo alikuja kuomba ni msaini, lakini baadaye Marioo akabadilisha gia angani baada ya kumuona kumbe inawezekana hivi kama Harmonize, kwa ndio wasanii wakajiaminisha.
inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo mimi bwana nasema kwamba msanii ategemea kipaji chake na uwezo wake.
Tulikuwa tunaona msanii mkubwa kama PNC alikuwa kipaji kikubwa sana, lakini tukienda
Hao sio wa kuwaongelea hapa hapa, tunamuongelea Harmonize. Huyo ndio pekee ndio tunamuongelea hapa.
Sawa, mimi naitwa Mr. Marvin kutoka Bongo 24. Kubwa hapo Ustaz Juma unasafiri sana. Labda kwa experience yako ukiwa uko Kenya, uko katika nchi tofauti, msanii ambao unamzungumzia kwa hapo na ana ukubwa wa kiasi gani ukilinganisha kwa
Sio, umeniuliza swali zuri sana bwana. Yaani kule kama Kenya, Uganda, East Africa, nchi tofauti na Tanzania, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Nafikiri hata mmeniona nikizungumza na waandishi wa habari kutoka Kenya. Maswali wanayoniuliza ni kuhusu Harmonize. Dynamo ashamsahau. Kwa Harmonize ni msanii mkubwa anaheshimika sana Kenya na Uganda na kwingineko. Kwa Harmonize ni msanii ambaye akiingia mahali, wewe acha bwana. Dynamo ashasaulika. Mimi sije kusikia mwandishi wa habari akaniuliza swali la kuhusu Dynamo vipi anaendeleaje na muziki wake. Ni Harmonize peke yake.
Mr. Pimbi pia ulikuwa juzi ulikuwa mkoani kama sikosei, kuna bango, kuna bajaji moja ilikuwa inatembea ukawa unaizungumzia.